Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu bwana, nadhani uko poa. Bwana, leo hii nataka nikuletee ile drama ni kwamba zinaendelea hapa town Dar es Salaam, ni kwamba jiji limezizima baada tu ya lile tukio la EBITOKE na MLELA. Basi sasa leo hii amehusishwa mwanadada mmoja hivi mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Esha Buheti. Esha Buheti bwana, shughuli zake sana sana uwaga anafanya kazi zile za kuuza vyakula, yani ni mjasiriamali na ni muuza vyakula kama yule mwanadada mwingine ambaye naye pia ni Bongo Flava, artist wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Shilole. So basi Esha Buheti ni moja kati ya watu ambao katika shughuli zao yani za kuuza chakula huwaga wanapata sapoti kubwa kutoka kwa mastaa wenzie, yani wasanii wenzie. Hapa nazungumzia wale mastaa tofauti tofauti wa Bongo Movie na Bongo Flava kwa ujumla, huwaga wanaenda pale kwa dada Esha Buheti kwa ajili ya kupata chakula. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba bwana, katika hao mastaa mmoja wapo ni MLELA pamoja na EBITOKE. Sasa kama ilivyokuletea update katika video ambayo niliiposti jana, nilikuwa nazungumzia kuhusiana na swala zima la EBITOKE jinsi alivyokuwa akimgharamia huyo jamaa anayefahamika kwa jina la MLELA. Ni kwamba EBITOKE alikuwa anamnunulia MLELA nguo na kila kitu, ni mpaka boxer. Lakini pia vile vile ukiachana na hayo basi EBITOKE amesema kwamba ili amwache MLELA aishi kwa amani anatakiwa arudishe vitu hivyo vyote na pia arudishe na chakula alichokuwa akimnunulia pale kwa Esha Buheti, kwa sababu kila siku akiwa anatoka out kwa ajili ya kwenda kupata chakula pale EBITOKE ndo huwa anasimamia show, yani yeye ndo huwaga analipa zile bili zote, huwaga EBITOKE ndo anagharamia. Sasa kitu kilichotokea bwana ni kwamba Esha Buheti ana ukaribu sana na kapo hiyo hapo ambayo imepita kwa sasa hivi, ambapo sasa hivi kidogo ipo katika mambo fulani hivi ya sintofahamu. Ni kwamba mambo yamechafuka kweli kweli kati ya MLELA na EBITOKE. Sasa basi kilichotokea bwana haijajulikana kwamba ni nini hasa kimetokea, lakini MLELA aliposti hapo jana usiku ni kwamba aliposti picha ya Esha Buheti na kuweka maneno fulani hivi kiukweli ambayo yalikuwa sio mazuri sana, yalikuwa kidogo ni kama vile ya kumkashifu mwanadada huyo, ambapo MLELA ameposti kwamba snitch namba moja, na mnukuu, snitch namba moja, makalio yako kama umepigwa bongoa, yani unashirikiana na kibibijitu kuongea uongo ili kunichafua, hamniwezi, mnashindana na nguvu ya Mungu. Kuanzia leo undugu umekwisha. Undugu umekwisha. Ati Esha S Buheti, alimtagi hapo jina la Esha Buheti. Mwisho wa kumnukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Yusufu MLELA katika posti hiyo ya ukurasa, katika ukurasa wa Instagram. Lakini kilichotokea ni kwamba baada tu ya muda mfupi baada ya Esha Buheti kupata hizo detail kwamba huku umetagiwa mama, ni kwamba MLELA amekutagi huku na amekuletea maneno kama hayo, Esha hakumwacha apite hivi hivi, ikabidi amsukumie upepo wa kisulisuli, ambapo na yeye pia alimjibu maneno fulani hivi, maneno ambayo kiukweli yalikuwa sio ya mchezo mchezo, kitu ambacho kimefanya mpaka MLELA akaifuta ile posti. Hata ukienda katika page yake kwa sasa hivi ni kwamba ile posti imefutwa baada ya Esha Buheti kujibu maneno haya hapa yafuatayo: wewe mpuzi, nilisema nafunga mjadala na wewe, naona unaanza tena. Akaweka emoji za kucheka pale 5. Anyway, naomba rudisha hela zangu. Ulikuja na shida zako nikusaidie. Uliniomba hela ya kwenda kuprint hilo bango lako la kauli, na pia vile vile ukaahidi utarudisha. Unanipigia simu eti nimpe viwigi Beyonce. Mpenzi mtazamaji, Beyonce ni ule mpenzi mpya wa MLELA. Kwa hiyo ni kwamba MLELA alikuwa anampigia simu Esha Buheti awe anampa viwigi Beyonce. Naendelea. Na nilipojibu nataka hela ukapaniki. MLELA, umenichezea hivyo basi kauli hata 100 hizo ni kauli na hata 100 hujanipa. Nikikuuliza unanizungusha na matusi juu. Mimi na wewe nani snitch? Acha kudharau wanawake, mi sio wa mchezo.
Wewe kwa jina gani ulilonalo? Unatafuta ugomvi na wanawake wakati Nay wa Mitego hujamalizana naye. Mbona hugombani na mwanaume mwenzio? Kama mwanaume kweli, toka hapo kwenye nyumba ya mama yako na nenda ukapange. Akaweka emoji 4 pale za kucheka. Naendelea. Wewe umenikuta nishazeeka, ugomvi sitaki tena, ila message sent. Jasiri muongoza MARIOO. Akaweka pale emoji 4 za kucheka na alama ya kuweka mikono juu. Ati ndugu ufe, ati undugu ufe. Alhamdulillah. Umenidhalilisha sababu wewe kwangu ulikuwa mzigo ombaomba wa kidigitali. Boya we. Gombana na maisha yako upate hela, alafu unadharau EBITOKE, unamdharau EBITOKE wakati kakuzidi maisha. Akaweka tena emoji pale kama 4 kisha akamtagi Mlelando. Unikome kabisa tena, koma kumtaja Mungu kinafiki. Unamjua Mungu wewe? Unamjua Mungu wewe? Mungu hana mchezo. Haya, rudisha hela zangu na najua hasira zinakupanda kila nikikumbushia madeni yangu. Nukta. Mwisho wa kumnukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada Esha Buheti ambaye pia alikuwa yuko karibu sana na kapo hiyo ya MLELA, yani nazungumzia kapo ya MLELA na EBITOKE. Sasa ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba MLELA pia ana madeni, ukiachana na madeni ambayo anamdai EBITOKE, yale ya nguo na ile shopping ambayo alimfanyia kule GSM Mall, pamoja na vyakula ambavyo alikuwa akimnunulia. Pia vile vile ana madeni kwa Esha Buheti ambaye ndiye ambaye alikuwa wanaenda pale kula, ambapo chakula alikuwa analipia EBITOKE ambacho kwa sasa hivi anadaiwa, lakini pia yule mpishi naye pia anamdai MLELA kwa sababu kuna mabango kama hayo ambayo anazungumzia hapo, anamdai na vitu vingine kama hivyo ambavyo jana ameviexpose. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Kwa hiyo ukiwa kama mfuatiliaji wa mambo kama haya na pia vile vile kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi, hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu. Nitakuwekea hizo slide show hapo, hizo message na hizo posti zote utakuwa utazisoma hapo kwa taratibu kabisa, na pia vile vile ukimaliza basi dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una like, una comment na kushare. That's it. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram, na pia vile vile right now I'm done. See you on the next video. Your boy's out.
Pablo Advertisers tunafanya matangazo, yani voice over ya aina zote. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.